J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Siku nyingine tena, karibu sana kwenye meza ya magazeti kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV kupata habari mbalimbali. Na kwenye meza ya magazeti leo tunayo magazeti ya michezo na magazeti ambayo yasiyokuwa michezo. Vichwa vya habari, kurasa za burudani na michezo zitaangaza zaidi. Tuko na magazeti matatu siku hii ya leo. Mwana Sport katakiwa michezo na burudani, gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma wa michezo na burudani, na gazeti Habari Leo siku hii ya leo Juni 4, 2024. Nitaangaza vichwa vya habari. Magazeti halisi na kala husika zitakupa undani wa habari hizo. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu. Pia tuna page zetu za mitandao ya kijamii na udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wasambazaji na wauzaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport kata kiwa ya michezo na burudani, ikiwa leo ni Juni 4, 2024, kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Young Africans kikisema kwamba jeuri ya fedha, jeuri ya fedha, tukiona vikombe ambavyo amechukua NBC Premier League, CRDB Bank Federation Cup. Jeuri ya fedha inasemaje? Hatua ya kulichukua taji hilo kama walivyofanya Yanga juzi mbele ya Azam. Hatua ya kulichukua taji hilo kama ambavyo Yanga ilivyofanya juzi mbele ya Azam, ukurasa wa pili. Jeuri ya fedha hapo imetumika vipi? Kamata ndani ya nakala ya Mwanasport itakupatia undani wa habari hiyo zaidi. Lakini pia upande wa Simba Sports Club inasema Simba ya pora kiungo kweupe. Simba ya pora kiungo kweupe. Kiungo gani na wamempora wapi? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport, ikiwa tetesi za usajili zinachukua pia nafasi zake. Lakini tunaona leo Jumanne, Tabora na JKT Tanzania saa 10 jioni. Tabora na JKT Tanzania saa 10 jioni leo siku ya Jumanne pale Tabora. Bila shaka hii ni michezo ile ya playoff. Ukurasa wa pili usajili Ulaya, kurasa mbili za usajili Ulaya utaipata ndani ya gazeti Mwanasport ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5, kurasa mbili za usajili Ulaya kule. Sasa barani Ulaya ukitaka kufahamu sajili zikoenda vipi, ukurasa wa 4 na wa 5 ndani ya gazeti Mwanasport, kurasa mbili za usajili humo ndani. Kibabe sana, kibabe sana wameishia hivyo. Ukurasa wa 9 ni wakina nani? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo. Hisia za Edo Kumwembe zipo kama kawaida, hisia zangu Edo Kumwembe zinaonekana ndani ya gazeti Mwanasport siku ya leo. Nini ambacho amezungumzia zaidi? Bruno atakiwa Bayern. Bruno atakiwa Bayern, habari ambayo inamshangao hapa. Bruno atakiwa Bayern, ukurasa wa 18 una habari kamili ndani ya gazeti Mwanasport siku ya leo. Hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha undani wa gazeti Mwanasport siku ya leo. Gazeti Nipashe ukurasa wa michezo na burudani, kichwa cha habari kikubwa sana ikisema kwamba Gamondi mkataba wangu umemalizika. Gamondi mkataba wangu umemalizika. Kocha huyo atamba Yanga ndio timu bora Tanzania. Kocha huyo atamba Yanga ndio timu bora Tanzania, awaachia. Ukurasa huo wa habari Nipashe ukurasa wa nyuma utakupatia habari kamili kwa nini Gamondi anasema hivyo. SuperSport United yafuata Onana. SuperSport United yamfuata Onana. Onana gani? Onana huyu huyu wa Simba Sports Club. Basi undani wa gazeti Mwanasport utakupatia undani wa habari hiyo. Habari picha kubwa sana, baadhi ya wachezaji na viongozi wa Yanga wakiwa na kombe la ubingwa wa mashindano ya FA, nikimaanisha CRDB Bank Federation Cup, ambapo walipotembelea katika baraza la wawakilishi Zanzibar jana, na Yanga ilitoa ubingwa huo baada ya kuifunga Azam FC kwa penalti 6-5. Sasa tunaona hapo picha kubwa kabisa kwenye habari picha kwenye gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma wa michezo na burudani. Depay kuondoka Atletico Madrid, ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe una habari kamili ndani ya gazeti hilo siku ya leo Juni 4, 2024. Vichwa vya habari vichache sana tukimalizana na gazeti Nipashe. Gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma linasema kwamba Gamondi Yanga kutisha zaidi. Gamondi Yanga kutisha zaidi. Habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Kwa nini kutisha zaidi? Kamata nakala ya gazeti Habari Leo. Tabora United waahidiwa milioni 50. Tabora United waahidiwa milioni 50 na tunaona leo dhidi ya JKT. Tanzania Burundi kupimana katika rugby. Tanzania Burundi kupimana katika rugby. Michezo mingine hiyo tofauti na soka ndani ya gazeti Habari Leo itakupatia undani wa habari kamili. Rudisha ahofia rekodi yake kuvunjwa. Rudisha ahofia rekodi yake kuvunjwa. Ukurasa wa 22 una habari kamili. Ilemela ya tamba kushinda Umiseta mkoa. Ilemela ya tamba kushinda Umiseta mkoa, ukurasa 23 na habari kamili ndani ya gazeti Habari Leo. Vichwa vya habari vichache sana siku ya leo kutoka kwenye gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Kamata nakala ya magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo. Mimi naitwa Babu Ali, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, gypsum board, utapata pale masinki ya aina yote kwa ajili ya chooni na pia kwa ajili ya kunawia mikono. Pia Mo Tiles Agent sakafuni, tiles zinapatikana pia za ukutani kama ceramic tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles. Tembelea kwenye ukurasa wao wa Instagram kwa jina la Mo Tiles Agent. Ofisi zao zinapatikana Vikindu Center pale mkabala na kwa Boss Boss, njia ya kuelekea kusini. Pia wana ofisi yao nyingine ambayo inapatikana maeneo ya Chekechea Kigamboni, njia ya kuelekea Mgeni Nani au njia ya kuelekea Mbagala. Mo Tiles Agent, the house of tiles. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.